Ni nani aliye ubavu wa msichana wako au kijana wako? Haleluya! Kwa hivyo watu wanaondoka, wanaweka vikwazo, wanawekea watoto wao vikwazo, wengine wanawekea wasichana wao vikwazo. Usiwahi kuolewa na mtu ambaye hajasoma, na ukiolewa hivyo unifuate kwa kaburi langu. Haya ni masharti yasiyo na hekima. Wazazi, tuondoe masharti ya aina hiyo kwa jina la Yesu. Nasema wazazi, tuondoe vikwazo vya aina hiyo kwa jina la Yesu. Kama ubavu wake ni Mluo, jina la Bwana libarikiwe. Kama ubavu wake ni Masai, jina la Bwana libarikiwe. Praise the Lord. Wengine wanaondoka na vikwazo. Kusiwahi kuolewa hapa msichana ako na watoto. Sasa shida ni kwamba huwa tunatetea vijana sana, wakati ndoa inafika, lawama sana huwa inaenda kwa msichana, kwa sababu tunaona mtoto na huku hatujui huyu kijana, maana alipozaa labda hakuletewa watoto, na yeye labda amezaa watoto wangapi kule nje, labda amezaa wengi, ni vile hajaletewa, hawaoni na macho yao, anayeonekana ni yule ako na mama. Kwa hivyo mzazi anaondoka na vikwazo. Ndiyo, ni vizuri kupeana mashauri kama mzazi, lakini yasiwe ni vikwazo. Nasema Bwana asifiwe. Isiwe ni vikwazo. Kama wewe peana mashauri kama mzazi, ningependa hivi na kuongoza hivi na kushauri hivi, lakini usiweke ikiwa ni kikwazo. So Daudi ameondoka, ameacha Suleimani, anamwachia kikwazo kwamba yule Mshimei aliyenitukana usiache azeeke bila kumpeleka ahera kwa damu yake. So akamuita Shimei akamwambia, do you know, usiwahi kutoka Jerusalem na ujenge nyumba yako na usiondoke kutoka kule wakati wowote. Amini. Unaweza sikiaje ukiwekewa kikwazo, usiwahi kutoka Gishie, usiwahi kuolewa, usiwahi kufanya kazi. Hata kuna wazee wengine tunahitaji Mungu atusaidie sana. Tulikuwa nafikiri maybe a month or so end of last year kulikuwa na kesi ambayo mzee amesema mke wake asiende kazi, mke wake akae kwa nyumba. Na sasa wakati ambapo anamwambia akae kwa nyumba, sio kwamba amejimudu, anaweza kufanya kila kitu. Kwa hivyo amewekea mke wake kikwazo. Mke anaweza fanya kazi. Unajua ni furaha mke akienda analeta kitu nusu, naona unakuja unaleta kitu nusu, alafu familia yenu inaendelea. Lakini wazee wengine wanaingiwa na kasumba, ha? Anasema kwamba akienda kule ataniwacha, ataona mwingine aliye na pesa ataniwacha. Yule mama akitaka kukuacha atakuacha mkiwa na yeye hapo. Wacha kumwekea vikwazo. Haleluya! Ati mke ni mrembo, mke ni outgoing, ni wale watu ambao ni sharp sharp. Kwa hivyo ataenda haraka. Vikwazo vingine vimepitwa na wakati. Haleluya! Na ninajua nikiongea hivyo, najua tunaelewa kila aina ya vikwazo. So Suleiman akamwambia Shimei, usitoke kwenda mahali popote. Sikia verse 37, kwa kuwa siku ile ya kutoka kwako na kuvuka kijito cha Kidron, mpaka amewekewa radius limitation kule Marekani. Labda hapa sijui kama hapa kuna ile house arrest. Kuna watu ambao kule wakiwa na shida sana sana, kama umekosana na mke wako au umeshtakiwa kwa assault ama felony ile ambayo ni ya kupigana na nini, unawekewa ile arrest, unawekewa gadget kwa mguu, na hiyo gadget unaambiwa ukiona mke wako ako kama Hapa Gachie, hiyo chuma ama hiyo gadget itakualert, inakuambia kwamba usiwe 200 meters radius ya mahali yule mama ako, na hiyo gadget inapeleka ripoti kwa police station, inasema ya kwamba amekaribia mahali ambapo alionywa, wanakukujia. Kwa hivyo huyu ni kama aliwekwa hiyo gadget ya kumpatia limitation, akaambiwa mto wa Kidron usiwahi kuvuka hapo. Praise the Lord. Na akaambiwa ile inaitwa consequences. Akaambiwa matokeo, kwa kuwa ujue hakika ile siku utavuka utakufa, damu yako itakuwa juu ya kichwa chako mwenyewe. Naye Shimei akamwambia mfalme, neno hili ni jema, kama vile alivyosema bwana wangu mfalme, ndivyo atakavyofanya mtumwa wako. Lakini Shimei akakaa Yerusalemu siku nyingi. Ikawa miaka 3 ilipokwisha, watumwa wawili wa Shimei wakatoroka kwenda kwa Akishi mwana wa Maaka mwana wa Gathi. Wakamwambia Shimei wakasema, angalia, watumwa wako wako huko Gathi, ni kama wako ng'ambo ya Nairobi, ameambiwa usivuke Nairobi. Shimei akaondoka akatandika punda wake akaenda Gathi kwa Akishi ili kuwatafuta watumwa wake. Akaenda Shimei akawaleta watumwa wake toka Gathi. Naye Suleimani akaambiwa ya kwamba Shimei alikuwa ametoka Yerusalemu kwenda Gathi na kurudi tena. Basi mfalme akatuma watu wakamwita Shimei, akamwambia, je, sikukupasha kwa Bwana na kushuhudia kusema ile siku utatoka kwako kwenda mahali popote, ujue hakika kwamba utakufa? Nao ukaniambia neno hili nililolisikia ni jema. Mbona basi hukushika kiapo cha Bwana na amri niliyokuagizia? Tena mfalme akamwambia Shimei, ujue wivu wako ulio ujue uovu wote uliouona moyoni mwako uliomtendea Daudi baba yangu, basi hiyo Bwana atakurudishia uovu wako kichwani pako mwenyewe. Ila mfalme Suleimani atakuwa amebarikiwa na kiti cha enzi cha Daudi kitathibitika mbele za Bwana milele. Basi mfalme akamuru Benaya mwana wa Yehoyada, naye akatoka akampiga hata akafa. Nao ufalme ukawa imara mikononi mwa Suleimani. Haleluya! Tunaona matokeo ya vikwazo vya wanadamu. Huyu ni mwanadamu amemwekea mwanadamu mwenzake vikwazo, amemwambia kwamba usipite mipaka. Leo katika kilele cha maombi yetu, ombi moja ambalo tunaliomba leo ni kama kuna vikwazo vya kunizuilia niweze kushinda mwezi mwaka mpya wa 2026, Bwana niondolee vile vikwazo kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema leo tunaondoa all human limitations. Haleluya. Maneno yoyote labda yamenenwa, labda kuna mtu alinena, mzazi au mtu fulani akanena. Unajua hata wengine wametoka makanisani mengine, wale ambao tuko hapa, na ninajua mpaka siku hizi sana sana watu hata wananenewa maneno ya kuwafunga na hata watumishi wa Mungu, na nimesema mara nyingi na nitarudia tena, madhabahu sio mahali pa kulaani watu.
Oh, yes.
Haleluya! Hakuna hospitali imefunguliwa ya kuua watu. Hospitali zote ni ya kuwatibu watu. Tunakuja hapa kutibu watu, lakini sio kuwalaani. Na ninajua kuna uwezekano labda umetoka mahali ukanenewa maneno ya kukulaani, ukaambiwa kwamba utaenda mbali, hey, ukaambiwa kwamba labda sisi hapa hatulaani watu. Ukitoka kanisa hakuna laana inakufuata. Haleluya! Hatusemi ya kwamba ate ukitoka kanisa ufuatwe na giza. Nilisikia mtu mmoja ananena, anaomba maneno mazito, anasema tumbo lako anasema chakula kikatae tumbo yako, ati usingizi ukatae mwili wako. Why would you curse people? Hakuna watu wa mtu. Praise the Lord. Dunia hii haina watu wa mtu. Hakuna mtu Uliumba. Na niposa leo, hata kama ulizungumziwa maneno ya kukuwekea vikwazo, mipaka, limitation, haleluya, ndoa yako siku hizi hata kuna mtindo maybe kama mtu fulani ulikuwa uoe msichana fulani, msichana fulani amekataa. Kwa hivyo watu wanashikana mikono, wanasema twashikana mikono tuombe, hatapata mtoto, hataolewa. Na sisi tunakuja kusema kama ulizungumziwa yale maneno, twasema utaolewa na tunasema utapata watoto kwa jina la Yesu. Haleluya! Yanaitwa maombi ya kukanusha. Tutakanusha na tukufungue in Jesus mighty name. Praise the Lord. Na watu wamekuja kwa biashara yako wameiroga, labda kuna jambo fulani walihitaji ufanye ukakataa. Kwa hivyo watu wanaweka vikwazo, jamii yako haitasimama. Watu siku hizi wamejawa na ile urogi, kuroga na ile ambayo ni witchcraft kwenye midomo yao. Watu wa Mungu, Mungu hajatuita kuroga. Bwana ametuita kubariki kwa jina la Yesu. Maneno yoyote ambayo ni ya kuwekewa limitation, ile maneno ya kwamba watoto wako hawatasoma, na sisi tunakuja kutangaza watasoma. Yale maneno ya kwambia utaishi kutembea na miguu, na sisi tunakuja kusema hautatembea na miguu kwa jina la Yesu. Limitations. Praise the Lord. Hata kuna mzee katika Biblia alilaani mtoto wake moja. Hebu tuende Genesis 49, neno jingine moja, alafu tuombe kwa jina la Yesu. Genesis 49. Huyu mzee na ni vizuri ukijua ulilaaniwa, tafuta kufunguliwa na utafuta kubarikiwa in Jesus mighty name. Damu ya Yesu inafungua. Kama ulilaaniwa, njoo kwa Yesu akufungue. Njoo kwa Yesu atakufungua, akubariki. Genesis 49, can we go there? Maana leo tunaomba maombi ya kukanusha. Some curses are limitations to limit you, to break you, to destroy you. Genesis 49 and verse 3. Reuben, you are my firstborn. Na nashukuru Mungu sana last week Pastor Consolata alituongoza kuombea wazaliwa wa kwanza. Wazaliwa wa kwanza mara nyingi wanaonewa na shetani. Firstborns, many times they are affected by the devil. Firstborns, maana wao ndio mwangaza, ndio utukufu wa Baba. Ni vizuri kuombea wazaliwa wote wetu wa kwanza na kuwaombea na kuwatakasisha kwa Bwana, kuwafungulisha kwa Bwana. Kwa hivyo akasema mstari Simeoni, mstari wa 3, Reubeni mzaliwa wangu wa kwanza, nguvu zangu na malimbuko ya uwezo wangu, umewapita wengine kwa ukuu na kwa nguvu, lakini umeruka mpaka kama maji, basi usiwe na ukuu, kwa sababu ulikipanda kitanda cha baba yako ukakitia unajisi, alikipandia kitanda changu. Ndiyo huyu Reubeni alichukua mmoja wa wake wa baba yake, lakini baba yake akanena maneno ya kumwekea mipaka na vikwazo maishani mwake. Haleluya! Labda angemsamehe ama amfungue ama ambariki, na Reubeni akaishi na shida miaka mingi ya maisha yake, hata ukafika muda, siku moja pakaja mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Musa. Praise the Lord. I thank God ya kwamba mahali Mungu ameinua Musa pana ukombozi. Moses is the father of deliverance. In Deuteronomy chapter 33, katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati na sura ya 33, Deuteronomy chapter 33, baada ya miaka mingi Naye pakaja mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Musa, na wakati ambapo alikuwa anabariki kabila za Israeli, wale kabila 12 za Israeli, akakutana na laana ya Reuben. Leo Bwana akutane na laana zetu, atufungue kwa jina la Yesu. Leo natangaza Bwana akutane na vikwazo vyetu vyote, akatufungue. May the Lord God deliver us from all curses, all limitations. Nasema vikwazo vyote leo tukavunje mipaka kwa jina la Yesu. Musa akanena maneno haya, Deuteronomy chapter 33 and verse 6, akasema, "Let Reuben live and not die." Haleluya! Akasema, "Reuben, ulilaaniwa na baba yako Yakobo, nami naja kusema na ukaishi kwa jina la Yesu na usife." Na akasema, unajua baba yake alikuwa amesema nini? Baba yake verse 4 alikuwa amesema usiwe na ukuu. Ukuu ni wingi, lakini naye Musa akarenounce, I mean, akakanusha yale maneno, akasema, "Let Reuben live nor die, nor let his men be few." Bwana, usikubali kizazi chake kiwe kidogo. Leo nakuja kusema kwa jina la Yesu, tunapomaliza maombi ya leo, wacha kizazi chako kikapanuke, wacha miaka yako ikaongezeke. Bwana, tumekuwa mlimani ni siku 21. Bwana, tunasema neema ya Bwana iongezeke. Bwana, tutenge na magonjwa na maradhi. Wacha ajali, Baba, ziwe mbali na sisi, Baba. We come like Moses to you. Let Reuben live and not die. Let his men be not few. Wacha wasiwe wachache, wacha wawe wengi kwa jina la Yesu. Wacha niwaambie, kama Musa angenena maneno haya, maneno ya vikwazo na laana ingebaki maishani pa Reuben miaka yake yote, lakini pakaja mtu akasema, nami nakuja kupindua, nakuja kusema na nakuja kukanusha yale maneno yaliyonenwa juu ya Reuben. Leo vikwazo vyote hata vya wazazi, Mungu akatusaidie. Kama kuna maneno tumenenea watoto wetu, tuyaondoe leo kwa jina la Yesu. Labda ni mtoto amekosa kukusaidia. Siku hizi wazazi wako na ile haraka ya kunena. Wazazi wa zamani wako hivyo, wale ambao walituzaa na kina mashosho hawakuwa na hiyo haraka ya kusema. Leo kuna mzazi niliwaambia, hata kuna msichana mmoja alikuwa anakaa ng'ambo, na ilikuwa ni wakati saa hii kumeendelea, mtoto akiwa ng'ambo anakuwekea pesa kwa M-Pesa, kuna kitu inaitwa Sendwave, lakini zamani kulikuwa na Western Union na MoneyGram, na sio zamani sana. So huyu mzazi, msichana wake alikuwa kule Marekani. Kila wakati ambapo msichana akipiga simu, huyu mzazi hakuwa na muda wa kumuuliza ukoje, unaendeleaje. Nimesema hapa mara nyingi, kabla uombe mtu msaada, taka kumjulia hali. Kabla unikope airtime, niulize niko namna gani, Joria hana atia. Lakini sio tu kupiga pasa, unaweza niokolea 50, tafadhali nijulie hali kabla uniulize nikuokolee. Haleluya! So huyu msichana siku moja akapiga simu na simu ilikuwa karibu kuzima ya mama. So mama akasema maneno ambayo yalikwaza yule msichana, akasema hatapigia mama yake simu kwa muda mrefu. So mama alikuwa zamani, ilikuwa ukitumiwa pesa unapewa, ilikuwa inaitwa tracking number, inaitwa MTCN. Hiyo namba ndiyo ya kwenda kwa Western Union, unapewa, unapeana hiyo namba, anaweka test question ndio wajue ni yeye na namba yake, unapewa pesa. So mama, simu ilipopigwa Alikuwa hana kalamu kwa mkono, akaambia msichana wake, "Nimeshika makaa." Ameshika makaa, yaani ako desperate aandike namba na makaa kwa ukuta kabla simu izimie, ndiyo simu ikizimia awe already amepewa namba ya kwenda kutoa pesa. Are you getting the point? Jamani, mnaelewa? So akaambia msichana wake, na Kikuyu nitatafsiri, uganganyitĩte gakara thimũ itanahora. Anasema semanga hiyo namba, nimeshika makaa ndio niandike kwa ukuta kabla simu izimike. So huyu msichana akauliza mama, mami, baada yake akamuuliza mama, yaani huna muda wa kuniuliza niko namna gani? Huna hata time ya kuniuliza. Na mnajua jamani, wale ambao mko hapa Kenya, kama kuna mahali kumebarikiwa hewa na weather ni hapa Kenya. Wale watu ambao tunasumbua kuwaitisha pesa wakiwa ng'ambo, most of you, you don't know what they go through. Wale ambao saa hii kama last weekend wenye walikuwa kule Canada, walikuwa kule Marekani, na kuambia watu, ukisikia temperature iko minus 30, minus 50, hiyo ni kama almost ni kama mtu ako kwa fridge, lakini akiwa huko kwa fridge na hiyo pesa ambayo unapata na shida, ndiyo naye mama yake Kenya hana muda wa kumuuliza joto imekuja ama mko kwa baridi. Ameshika makaa na mkono, ndiyo simu ikizimia awe transfer number amepewa. Wale ambao mnapewa pesa, mnatumiwa pesa, mnatumia vibaya. You do not know watu wakiwa ng'ambo wanapitia nini. Haleluya! Ukiona mtu yuko Marekani, ako kule Canada, haujui uzito ambao hawa watu wanapitia wakiona pesa. Wengine wanaenda kazi tatu, ndio unasikia watu wangapo sana sana wanakufa na heart attack, maana amefanya kazi tatu, amefanya kazi nne, na sasa anatuma 10,000 Kenya. Akituma 10,000 Kenya ajengewe nyumba, anajengewa nyumba za uongo, anatumiwa picha. Kuna mama aliwahi kufanywa hivyo, kijana wake alikuwa anatuma picha za uongo za nyumba za watu, na wakati ambapo alikaa mama akaja siku moja akakuta hakujengewa nyumba. Yule mama alizirai akafa, kwa sababu miaka mingi. Wale watu wako ng'ambo, niwaambie, ndoto yao ni warudi hapa Kenya. Praise the Lord.
Amen.
Nasema ndoto yao ni warudi wapi? Hapa Kenya. Na wewe ndoto yako ni uende Marekani. Those people, they go through a lot. Wengine labda hawajui, 2013 nilikaa Marekani mwaka mzima, na wakati ambapo nilikuwa nasoma soma, nikaamua nifanye kazi Saturdays. Can I tell you something? Nilikuwa nimepewa watu sita wa kuangalia. Watu wangapi? Watu sita. Hata nakuanga na picha hizo zingine, wazee wanne, I mean, wazee wawili na shosho wanne. Wengine hawajawahi sikia hii hadithi. Hebu nikwambie, shosho moja alikuwa anaitwa Catherine, angekula ukimwambia "I love you." Hiyo ndio alikuwa amezoea. Mahali alikuwa amelelewa akiwa msichana, lazima aambiwe na familia yake na kupenda. 85 years old. Kusema kweli, mimi niko na watoto na sijawahi funga diaper, lakini mwaka huo nilifunga. In other words, nawaambia pasta anayewahubiria hapa anajua kufunga diaper. Mwaona? Haleluya. Shosho nilifunga diaper kama wawili, alafu unawekewa chakula hapa uwapikie shosho wanne, guka wawili. Guka moja alikuwa ni author, alikuwa high school principal, so alikuwa katika uzee wake Hata kama anashikwa na dementia kidogo, ile ugonjwa wa kusahau, wakasema asipotee memory na ile content ya kitabu. Kwa hivyo akaletewa dhimu mzima ya kitabu, anaandika, akiandika, alikuwa ameletewa hii, nakumbuka vizuri, akiandika hiyo kijana anatupa, akiandika hii anatupa, akiandika. So kazi yangu ni nichukue hiyo vitabu na nilinganishe continuity ya hadithi, maana anaandika anatupa, na huko hapo uelewe hiyo hadithi naye, kwa sababu unaangalia mwingine, ukienda kulalisha huyu, huyu anaanguka, huyu anatembezwa nje masaa 2, huyu anakula hii, huyu akulangi hii, huyu anapewa dawa. Maneno mengi mnasikia nikiongea hapa ya hospitali niliyajulia huko, maana tulisomeshwa kidogo na kuambia, ukiwa na mtu wako hapa anasema, "Hey, pasta, tuma dola," na kuambia jioni ulikuwa unasikia ni kama hauko hapa. Ndio kutoka asubuhi mpaka saa 3 ya usiku unalipwa dola 100. Hiyo ni kama leo 13,000 per day, na unafanya maybe 2 or 3 days a week. Hizo zingine unaenda kusoma soma. But I want to tell you, hiyo pesa hata ukituma $20 unasikia ni kama damu yako inatoka. Praise the Lord. Kwa hivyo wazazi tusiwe wa haraka. Mtoto wako ng'ambo aja kutumia pesa, unakimbia kumwekea laana na vikwazo. Bwana asifiwe. Mama Madhenge hata wako wenye wako taki, nakwambia ile kazi ambao wanafanya ndiposa wapate hiyo pesa ni kazi nyingi. Wazazi tusiwe wa haraka wa kulaani. Nasema wazazi tusiwe wa haraka. Hata waalimu ambao mko hapa, hapa tuna walimu, usiwe wa haraka wa kulaani watoto. Inaweza kuwa yule mtoto hajabarikiwa kimasomo, labda amebarikiwa kwa talent ingine, labda anaweza kosa kusoma na aelewe, lakini labda amebarikiwa na njia ya biashara, maybe amebarikiwa na michezo, labda amebarikiwa na michezo ya kuigiza, na itakuwa ni aibu siku moja ulimwekea yule mtoto vikwazo na kumlaani na kumwaibisha, na siku moja upate aliinuliwa katika njia zake, na itakuwa ni aibu. Leo nanena vikwazo vyote vikavunjike kwa jina la Yesu. Praise the Lord. Vikwazo vya aina yote. Neno la mwisho, Zaburi 109, Zaburi 109. Huyu ni mtu anaweka vikwazo kwa watu. Huyu ni mtu ambaye analaani watu. Psalms 109, if you there in Jesus mighty name. Kwa hivyo kutumiwa pesa na mtu aliye ng'ambo, shukuru sana. Hawa watu wanapata pesa. Last weekend kulikuwa freezing temperature, kulikuwa na ile inaitwa kisulisuli hurricane. Ile hurricane ambayo inakuja inafagia nyumba kama hii, inaweza fagia, inatoa vikiki vya stima, inang'oa, inainua marori juu mpaka unauliza uko wapi? You want to go back home. Ha? Na wengine hapa Kenya sote tunataka kwenda kule ng'ambo. Mungu atuondolee vikwazo vyote kwa jina la Yesu. Psalms 109, neno letu la mwisho kwa jina la Yesu. Vikwazo vya wazazi Bwana ukaniondolee kwa jina la Yesu. Niondolee vikwazo vya wali, vikwazo hata vya watumishi wa Bwana ambao labda walinena juu yangu. Baba niondolee kwa jina la Yesu Kristo ninakuomba. In Jesus name. Vikwazo ni maneno ya laana. And Psalms 109, kuanzia mstari huyu ni mtu ama ni it is a psalm of David. Na Daudi alikuwa ni mmoja wa wale ambao walikuwa mpaka wanaomba maadui wao, Mungu awashambulie, Mungu awaangamize maadui wao. Kwa hivyo Daudi akanena maneno haya, wacha nisome kuanzia mstari wa ndio tuelewe vizuri. Mstari wa 5, watu ambao walimkosea wakamlipa mabaya kwa mazuri. Verse 5 inasema wananichukiza mabaya badala ya mema na chuki badala ya upendo wangu.
So akaanza kuwawekea vikwazo. Verse 6 akasema, uweke mtu mkorofi juu yake, mshtaki asimame mkono wake wa kuume. Katika kuhukumiwa ataonekana hana haki, ati hata akienda kotini asipewe haki yake, na sala yake itadhaniwa kuwa ni dhambi. Unasikia vikwazo, anaombea huyu mtu, anamwambia huyu mtu aliyenikwaza, aliyenilipa mabaya nilipomtendea mazuri, wacha akienda kuomba Bwana usikia maombi yake ni kama dhambi. Naomba tusiwahi kuwawekea watu vikwazo kama hivi. Hallelujah. May you never put a limitation on people on such words. Anasema na sala ya siku zake ziwe chache, usimamizi wake na atoe mtu mwingine. You know, evil curses. Anasema mali yake ichukuliwe. Bwana, ninaomba siku zake ziwe chache, afe haraka. Kwanza anasema wanawe na wawe yatima na mkewe awe mjane. Unasema, unajua, anasema afe ndiyo amwache mume mke wake. Kutanga na watange wanawe na kuomba, kutangatanga na kurandaranda, watafute chakula mbali na mahame yao, mdai na anasa vitu vyote alivyo navyo, anamlaani akuja nyang'anya mali yake, wageni na wateke mapato ya kazi yake. Anamlaani pia, anasema asiwe mtu wa kumfanyia fadhili, ati akitafuta mtu wa kumhurumia akose, wala mtu wa kumhurumia yatima wake asipate. Anasema wazao wake waangamizwe na jina lao lifutwe katika kizazi cha pili. Anasema uovu wa baba zake ukumbukwe milele na Bwana, na dhambi ya mama yake isifutwe. Amin. Maneno yote mengi aliyonena kwenye hiyo Zaburi ni ya kuwawekea watu vikwazo, na nimeshawahi sikia watu wakiomba na maneno haya. Praise the Lord. Wanaombea ati maadui wao, ati wanashikana, ati mtu ametoka kanisani, pastor anasema wazee wa kanisa, kujeni tushikane mikono, kujeni tushikane wamama mikono. Leo tunaenda kumwombea kulingana na Psalms 109, maombi yake idhaniwe kuwa ni kelele. Mume wake, mke wake aitwe yatima, watoto wake waitwe wajane. I mean, don't put limitations on people. Praise the Lord. Usiwawekee watu vikwazo. Kuna Mungu ambaye analipiza kisasi ukikosewa na watu. Kazi yako sio ya kulaani, kazi yetu sio ya kulipiza kisasi. Haleluya! Mpaka anaomba anasema, akienda kutafuta haki asipate. Watu wanaombeana maneno haya. Leo vikwazo vyote vikaondoke kwa jina la Yesu. Leo maombi yote ambayo tumeombea majirani yakaondoke. Jirani akikukosea mwachie Mungu. Haleluya! Kuna haleluya chache pande hii, pande hii ndio no, pande hii ndio hakuna, pande hii ziko. Watu wa pande hii mtuko aje, especially kutoka katikati, kale kasenta ka katikati. Haleluya. Sister Teresia, kwani kuko namna gani jamani? Praise the Lord. Nasema mtu akitukosea tumwachie Mungu, tusiweke vikwazo kwa watoto. Hata mzee akikuacha, wacha kumkwaza. Ninaharibu sura yake, wamama akimwona waone yako na sura mbaya, na mpaka roho ya mafi uso wake. Ah, jamani, haleluya! Ati ataoa wa mama watakuwa ni kama nyororo, hakuna atakayeshikamana na yeye. Mwachie Mungu kwa jina la Yesu. Ondoa vikwazo in the name of Jesus.
Amen.
Praise the Lord. Wamama na wazee, wache tumwachie Mungu kwa jina la Yesu. Kuwekea watoto wetu vikwazo tuache. Watumishi wa Mungu kuwekea washirika vikwazo, ati atarandarana kanisa zote za Kenya, atanirudia na machozi. Unarudiwa na machozi ukiwa nani?
Amen.
Mafuta yako pakwa mtu mmoja, ni watu wengi wamepakwa mafuta. Praise the Lord. Ila wewe usiwe umemkosea, usiwe umemkosea. Kama umemkosea, mwende Mwambie nisamehe kama mtumishi wa Mungu naweza kosea. Haleluya. Ninaweza kuwa nilinena vibaya juu yako, ninaweza kuwa nilikukwaza na labda sikujua, naomba unisamehe. Lakini ile maneno kama atanirudia na magoti, atafilisika, atarudi hapa, hayo yote ni maneno ya vikwazo, na leo tunanena vikwazo vyote vikavunjike. Kama ulilaaniwa ile kanisa ulikuwa, tunakuondolea laana yote na vikwazo vyote kwa jina la Yesu. Na pia ukihama usihame na madeni. Unajua kuna wale wanakuja wanasema, leo nataka niwaambie kwamba nimejiunga nasi nanyi leo. Oh, kuchunguza. Hey, jamani, ulikuwa treasurer. Ah, sisemi nyinyi ambao mmekuja, nasema kwa mfano, ameenda na pesa ya chama ya wamama, ameenda na ya wazee, hata ya maombolezi alienda nao. Unajua siku hizi watu hawaogopi. Kazini yangu siku moja alikufiwa na baba yake kule Dendere. Kwa hivyo wakakosea, wakampatia pesa ya kwenda kununua jeneza na ni ya baba yake. Jamaa akaenda siku ile, mazishi ni kama ya kesho kutwa, kamiti inamalizia leo ndio ijue jeneza iko wapi. Jamaa alikuja akiwa mlevi, wakamuuliza iko horo, pesa ya sanduku ya baba yako iko wapi? Anauliza ati pesa kamarada ndege sema niko nini? Mlikuwa mmenipatia pesa. Alikula pesa ya sanduku ya baba yake. Kwa hivyo hata ukienda kanisa lingine usiende na madeni. Haleluya! Madeni ya wamama lipa, madeni ya wazee lipa. Kama ulipewa pesa ya vikombe lipa, kama ulipewa pesa ya mchungaji lipa. Lakini wapendwa, na nimemaliza, tusiwe watu wa kuwekeana vikwazo kwa jina la Yesu. Tusiwawekee ndugu zetu vikwazo. Hata kuna wengine ambao wanabarikiwa, wewe ndio umebarikiwa kwa familia yenu. Unajua kwa kila familia kuna yule amebarikiwa kifedha, kuna yule amebarikiwa muombaji, kuna yule labda masomo amebarikiwa. Usiwawekee wengine vikwazo. Na ukienda family meetings unataka wakuinamie, ha? Shopping umeweka pale isifunguliwe mpaka wengine wote waje waone vile umefanya shopping ya kuintimidate wengine na kuwafanya wakuinamie, wakuabudu kama Mungu. Let me tell you, kama umebarikiwa kwa hiyo familia, Mungu amekubariki uwe mwangaza kwa wengine. Haleluya! Kama wewe ndiye mtoto umebarikiwa kweli, kuwa mwangaza wa wazazi wako. Usikubali wazazi wako wakuinamie, wakupigia magoti ndio watimizie mahitaji yao. Na wewe pia kama wewe ni mzazi, kuna wazazi ndio wamebarikiwa kuliko watoto wao. Fanyika mwangaza na baraka kwa hiyo familia, usiweke vikwazo. Vikwazo vyote vya Shimei tunavivunja kwa jina la Yesu. Na nena nitapanuka mashariki. Kama usimama mbele za Bwana, jitabirie, tabiri ya kwamba utapanuka magharibi, utapanuka kusini, utapanuka kaskazini, utapanuka kila mahali. Kama unataka uende mbele za Bwana, can you prophesy? Hebu tabiri, hebu tabiri, hebu tabiri. Baba, oh, ninatangaza kwa jina la Yesu, Baba nitapanuka, Baba nitapanuka, watoto wangu watapanuka, jamii yangu itapanuka. Baba, ninaondoa vikwazo, hata maneno ambayo labda nimenena hata juu ya watoto wangu Baba, hata juu ya mume wangu, hata juu ya mke wangu Baba, maneno ya vikwazo, mahali nimemkwaza, mahali nimemwekea limitation, nimemwekea mipaka, nimemwekea mipaka na kusema hataendelea. Wengine huwa wanasema nikiondoka hamtaendelea. Wacha nikushangaze, labda ukiondoka ndiyo hiyo familia itaendelea sana. Wengine wanasema unajua, wewe kama singekuoa haungeendelea. Hiyo ni uongo. Labda angekuwa mbali, kama labda angeolewa na mwingine, labda angekuwa mbali. Usimwekee vikwazo. Baba, ninakuomba kwa jina la Yesu, kama unaomba, omba, mwambie Bwana, nipanue mashariki, kaskazini, kusini. Baba, expand me Lord, I pray.
I break all human limitations, oh God. I break all human limitation. Kila mipaka nimewekewa, kila mipaka nimewekewa, kila mipaka Baba ya kuzuia niendelee kimasomo, nimeivunja kwa jina la Yesu. Kila mipaka nimewekewa ya kunizuilia niendelee kibiashara, naivunja kwa jina la Yesu. Na ninaomba neema ya Bwana Baba. Oh God, let the grace of God increase, oh God, our Father. Lord, I say thank you, Lord. Lord, I magnify your name, oh God. Kama kuna watoto niliwekewa vikwazo, Baba, ninaviondoa kwa jina la Yesu. Kama nimeweka vikwazo kwa kanisa, nikasema nisipokuwako hawawezi wakaendelea, naondoa vile vikwazo na mipaka, Baba. Lord, I say thank you. Lord, I adore your name, oh God. And I magnify you, Jesus. You're worthy, Lord. You're precious, oh God, our Father. There is none like you, our Father. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Tukiwa tu katika hiyo hali ya maombi, in that mood of prayer, in that mood of prayer, nataka tuombee vision yetu, our vision for 2026, and the voice of God, that the voice of God, give me that banner, give me that banner, the voice of God that God has for us this year, in Jesus' mighty name. Nataka tufungue banner na mtu mmoja, John, come. Nataka tuombee our vision for this year and the voice of God that God has spoken to us this year, in Jesus' mighty name, in the name of Jesus, in that mood of prayer, in that mood of prayer, in Jesus' mighty name. Nataka tujishikamanishe na sauti ya Bwana ya mwaka wa 2026, in the name of Jesus. Mwaka wa 26, mwaka wa unabii wote kutimizwa. It is a year of all prophecies fulfilled. Mwaka wa unabii wote kutimizwa. Nataka unyoshe mikono mwambie Bwana, nitimizie unabii. Bwana, nitimizie unabii. Unabii wote Baba ulionena. Nataka umwambie Bwana, hata unabii wa watoto wangu, unabii wa huduma yangu, katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Lord, I pray. Lord, I pray. Fulfill, my God, every prophecy, every prophecy, my God. Kama Baba kuna unabii Baba ulionenwa hata Baba juu ya maisha yangu, Baba timiza, timiza Baba, timiza Baba. Come on, everybody pray, tell God, God, I pray. Father God, shikeni vizuri, shikeni vizuri vile inaweza someka. In the name of Jesus, Samuel come, Samuel, brother Samuel come. In the name of Jesus, pray, tell God, God, I pray. Father, fulfill every prophecy. Wacha tusaidie kwa jina la Yesu. Kila mmoja omba, mwambie Bwana, unabii wote, unabii wote, unabii wote Baba ulionenwa juu yangu, unabii wa watoto wangu, unabii wa huduma yangu, Baba ninaomba unabii wa jamii yangu, unabii wa ndoa yangu, Baba ninaomba utimize Baba, utimize Baba, utimize Baba. Unaweza kumbusha Bwana unabii wote ulionenwa juu yako. Can you remind God any prophecy that was once spoken on you? Can you tell God, God, here I am, oh God, let every prophecy be fulfilled. Everyone, my God, that he ever spoke on me, my God, my Father, I pray now in Jesus' mighty name. The word of God is prophecy. Neno la Mungu ni unabii kwa jina la Yesu. And Jeremiah 1 and verse 12, tutawekewa hilo neno, inasema ya kwamba natazama neno langu niweze kulitimiza, ninalitazama neno langu niweze kulitimiza. Baba, timiza neno lako, timiza sauti yako, timiza sauti yako, timiza sauti yako. Fulfill your word, O God. I pray, my God, may you fulfill your word on me, O God, in the mighty name of Jesus, Son of the living God. Father, I thank you. Father, I thank you. Father, I give you glory, my God. Lord, I honor your living name, O God.
Lord, my Father, my God, I pray. May every prophecy, my God, now come to pass, oh God. This is a year, this is a year that every prophecy, my God, shall be fulfilled. Huu ndio mwaka Baba ambao unabii wangu Baba utatimizwa, utatimizwa Bwana. Unabii wa miaka mingi unaenda kutimizwa, unabii wa kuniponya unaenda kutimizwa, unabii wa kuniinua unaenda kutimizwa, unabii wa kunipigania unaenda kutimizwa kwa jina la Yesu Kristo aishiye milele. Asante Baba, asante Baba, asante Bwana wa mabwana, asante Yesu. Naomba kanisa wote tunyoshe mikono yetu, tunyoshe mikono yetu towards our vision, our vision now. Can we stretch forth our hands in Jesus' mighty name? Nyosha mikono yako, nyosha mikono yako as we pray, as we pray in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. And I want to Apostle Robinson to make a prayer. Make a prayer for this vision. Make a prayer for this vision now. In Jesus' mighty name. Everybody, and as the servant of God will be praying, we will be receiving, we will be agreeing. Yes, Lord, I agree. It is a year of all prophecy fulfillment. Huu ndio mwaka wa unabii Bwana kutimizwa maishani mwangu kwa jina la Yesu. Lord, we pray for 2026 in the mighty name of Jesus. And now, Father, we declare as we go to pray, it is the year, my God, prophecies will be fulfilled in the mighty name of Jesus. I give you glory and honor, my Father. Thank you, Jesus.
And Father, we thank you and we bless your name.
Oh,
Thank you, Lord, for the word of this year, 2026. Abba, Father, in your presence we come with a word that you have given to us as a church.
Yes, Lord. Yes.
It is the year of prophetic.
Yes, Lord.
Every word that has been spoken to our lives, we decree and declare on this altar, it shall come to pass in the name of Jesus.
Oh, Jesus.
We declare every vision that has been spoken in our lives, it shall come to pass in Jesus' name.
Yes. Oh, yes, Jesus.
It will be fulfilled in the name of Jesus. Every dream, my Father and my God, that has been spoken in our lives, we declare today in the name of Jesus, every prophetic voice that has been spoken to our lives, oh God Almighty, let it be fulfilled in the name of Jesus.
Yes, Lord. Oh, yes, Lord. In the name of Jesus.
We decree and declare, Jehovah God Almighty, as One World Mission Center Church, every prophetic word, let it come to pass this year in the name of Jesus.
Yes. Yes.
2026, we declare it is the year of prophetic.
Oh, yes.
It is the year to be fulfilled in the name of Jesus. We claim that bus. We claim that bus. We claim that bus in the name of Jesus.
Hey, Lord. Hey, Lord.
We claim that TV station in the mighty name of Jesus.
Hey.
We claim that victory.
Hey, Lord.
We claim that favor. We claim the favor.
Hey, Lord.
We claim the favor. We claim the favor in the name of Jesus. We claim the victory now in the name of Jesus.
Oh,
Abba Father, you say we will go far. Now we are going far in the mighty name of Jesus. Every delay we declare today in the name of Jesus, in the year of the prophetic, we pray in Jesus' name. Delays are broken, limitations are broken in the name of Jesus. We declare, Jehovah, on this altar, my Father, we will see powerful things. We will see powerful things. Dreams shall be fulfilled in the name of Jesus.
Yes.
People will come to their purpose in the mighty name of Jesus. People are coming to their purpose.
Yes.
People are coming to their alignments in the mighty name of Jesus. I declare, Jehovah, as we align ourselves in your will and in your power, God Almighty, let this year be a year that every prophetic word shall align, oh God, in our lives in the mighty name of Jesus.
Bwana wewe
We decree and declare, Jehovah, this is our year in the name of Jesus. Kwa wale ambao wanataka kwenda mbali, ninatangaza kwa jina la Yesu ya kwamba wataenda mbali.
Bwana Yes.
Kwa wale ambao wanataka kuanzisha Biashara wataendelea na biashara katika jina la Yesu.
Ndio Baba. Ndio Baba.
Kwa wale ambao wanatafuta fedha ya kusafiri kwa mataifa, wataenda kwa mataifa katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Baba, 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 baba. Andara baba, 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 baba,
Tunatangaza ni mwaka wetu wa unabii. Unabii itatimia, unabii katika huduma itatimia katika jina la Yesu.
baba, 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 baba.
Wakuoleka wataoleka, wakuoa wataoa, wakusafiri watasafiri, wakuinuliwa watainuliwa, vipawa zitachipuka katika jina la Yesu.
La ba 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 ba. Yes. Oh, ba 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 ba. La ba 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 ba.
Vipawa zinachipuka katika jina la Yesu. Milango iliyofungwa tunatangaza leo, tunapoweka neno hili katika mioyo zetu, milango zinafunguliwa, milango zinafunguliwa, milango zinafunguliwa katika jina la Yesu.
Ba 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 ba. Yes.
Ninatangaza ya kwamba katika madhabahu haya unabii wa uponyaji, tunapokea uponyaji, tunapokea uponyaji, tunapokea uponyaji, tunapokea uponyaji kwa jina la Yesu, tunapokea uponyaji kwa jina la Yesu.
Ndio Baba.
Tunatangaza unabii na ikatimie maishani, tunatangaza unabii na ikatimie maishani katika jina la Yesu.
Yes.
Tunapoamini Bwana, tunatangaza ya kwamba maono hayatakufa, maono hayatakufa, ndoto hazitakufa katika jina la Yesu.
Yes. Ndio Baba. Ndio Baba.
Every prophetic voice, it must come to pass in the name of Jesus.
No three go down. Yes. No three go down.
We decree and declare we are walking in the light.
We decree.
We decree and declare we are walking in our purpose.
Oh,
We decree and declare we are walking in our dreams in the mighty name of Jesus.
yes.
Kwa wale wanataka kupokea gari, pokeeni gari zenu, pokeeni gari sasa, pokeeni gari sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yes. Name of mighty name of Jesus.
Sio mwaka wa kuhangaika, sio mwaka wa kusumbukana.
Ndio Baba.
Tunatangaza kwa jina la Yesu as we launch this day in the name of Jesus, on 1st of February, we decree and declare, let this mountain fight for us.
Ndio Baba. Yes. Jesus mighty. Yes. Yes. In Jesus'
Let this mountain fight for us. Let this mountain fight for us. Let this word fight for us. Na kila uchawi ukaanza kuyeyuka, kila uchawi ukaanza kuyeyuka, kila uchawi ukaanza kuyeyuka kupitia neno hili, kila uchawi ukayeyuka in the name of Jesus.
Yes.
Neno lako Bwana halitarudi kwako bure.
Ndio Baba.
Neno lako Jehova halitarudi kwako bure.
Ndio Baba.
Tunaomba Mungu wetu ukafuatilie neno hili, ukafuatilie neno hili.
Ndio Baba. Ndio Baba, ndio Baba, ndio Baba, ndio Baba.
Let it come to pass. Every prophetic,
Ndio Baba, ndio Baba.
it is going to be fulfilled.
Name of Jesus.
From the church, it is going to be fulfilled.
Oh,
From the family, it shall be fulfilled.
yes. Oh,
Oh God, as a nation, it shall be fulfilled. Individually, it shall be fulfilled. In the name of Jesus.
yes. In Jesus' name, oh God.
Watoto wetu hawatakuwa mkia.
Yes.
Tunatangaza kwa jina la Yesu. As we launch this word today, watoto wetu hawatakuwa mkia kwa jina la Yesu.
Yes.
Maisha yetu yatakuwa kule nyuma, tunainuliwa kwa level ingine in the name of Jesus.
Hallelujah.
Baba, tunatangaza visima zilizofungwa na shetani katika maisha yetu zinafunguliwa tena, zinafunguliwa tena, zinafunguliwa tena kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio Baba. Eh. Ndio Baba. Kwa jina la Yesu. Bashara Baba. Oh,
Father, we give you praise. We give you praise.
oh Jesus.
Thank you for this prophetic year.
Jesus.
Worldwide Mission Center, we are going to give birth to so many sons and daughters.
Yes, yes, oh Lord.
Thank you for this prophetic years.
Name of Jesus.
We're going to produce, we're going to be productive in the name of Jesus.
Yes, oh Lord. Yes,
Oh, I declare, oh God Almighty, that heavens have responded.
yes.
Heavens are open now in the name of Jesus. As we align ourselves, oh Father, let our lives never be the same again.
Yes, Lord. Unatenda mambo ambayo wanadamu hawezi kutenda.
Thank you, Lord. Wezi kuti.
Ponya magonjwa ambayo mwanadamu hawezi kuponya. Baba, haufananishwi
na kitu kingine,
haufananishwi
na kitu kingine.
Na Baba yangu, haufananishwi
Na kitu kingine,
haufananishwi
na kitu kingine.
Baba, tunatangaza kama vile tulivyoomba, iko hivyo kwa jina la Yesu. Tunakiri na kudai kila unabii ulionenwa juu yetu Baba, unabii wa uponyaji, unabii wa maisha marefu, unabii wa baraka, unabii wa familia zetu kuokoka, unabii wa nyumba zetu kusimama, unabii wa Kenya, unabii wa huduma hii, unabii wa mataifa yote Baba, twanena ukatimie Baba, twanena ukatimie Baba, kwa jina la Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu tunaomba na kushukuru. Shangilia Yesu na makofi mazuri. Shangilia Yesu na makofi mazuri. Mtaweza weka pale nyuma. In Jesus name. Sasa tunaenda kupewa bahasha ambao tutatoa dhabihu.